Hata kama mchungaji anakupenda vipi, anayeruhusu baraka itoke ndani ya moyo wa mchungaji iingie kwa mtu ni Mungu, sio mchungaji. Mchungaji abariki kwa sababu amejisikia kubariki. No, kila baraka ina kanuni. Every blessing has principle. Mungu alimwambia Musa hivi, chukua wazee 70 wa Israel upande nao mlimani, halafu nitachukua sehemu ya roho yako, halafu nitaigawa ndani ya hao 70. Imagine this guy had capacity of spiritual energy ya watu 70. No wonder alikuwa akinyanyua mkono namna hii, bahari inagawanyika. Alafu Biblia inasema hivi, alichukua Mungu sehemu ya roho yake, alafu akamwaga ndani ya wazee 70. And yet jamaa akamwacha, bado akapiga miracles. Maana anayegawa portion na neema iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu sio mtumishi kwa kujisikia kwake. Ingekuwa ni hivyo tungewapa washikaji zetu tunaowapenda. Ndio maana washikaji wengi na marafiki wengi wa watumishi wamechoka kuliko waumini wa watumishi. Because they are close to the man but they don't take the spiritual thing of the man. Tafuta wote machawa wa watumishi wa Mungu, hawana issue. Machawa wote wa watu maarufu hawana issue. Why? Because they don't learn from the spirit of the man. They can never be the man. Why? Because they don't learn the principles of the man. You need to get the principles of the man. Huyu jamaa kuna kitu anakijua. Learn from him. Elisha kwa Elia hakuwa chawa, alikuwa mentee, alibeba mizigo. Anaambiwa hivi, kaa hapa, naenda. Anaambia mzee, roho yako ishivyo. I'm ready to go with you. Go with me everywhere. Mwishoni anamwambia dogo, omba lolote. Maana yake nini? Ule mzigo ulikuwepo, ila ulikuwa unasubiria point of commitment. How far can you go with me? Una uwezo wa kwenda na mimi mpaka wapi? Angeweza kumpa kituo cha kwanza, kaenda naye kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Katikati ya magumu yote anakuwa mocked, anasemwa, anasema hivi, nyamazeni, kwa sababu usipowanyamazisha wambea watakutoa kwenye injili. Behind every man's success there is a story. Hakuna mwanadamu, tafuta hata watu waliofanikiwa kwenye maisha ya kawaida tu ambao hawajaokoka, they will tell you the truth. Hakuna mwanadamu ambaye amefanikiwa kwenye comfort zone, never. Everyone who was once successful aliamka saa ambayo wengine wamelala. He gave what others could not give. He took a mile ambayo wengine hawakuchukua. Alafu anataka ushindane naye. Tutafuta hizi stories za watu kwenye Biblia. Hawa kina Daniel wameandikwa huko, sio kwa sababu walikuwa wanaimba nyimbo. No, these guys were ready to be slain into the lion den. Walikuwa wako tayari kuingizwa kwenye mashimo ya simba. Now tunawaandika kama heroes of faith.